Wakaazi eneo la Bobasi, kaunti ya Busia, wanazidi kulalamikia barabara mbovu inayounganisha miji ya Igare na Nyacheki. Inaripotiwa kuwa barabara hiyo ya kilomita 20 imefanya kuwa vigumu uchukuzi wa bidhaa za kilimo hadi masokoni na pia kuwafanya wakaazi kuhangaika kupata huduma za matibabu. Isitoshe, wanabodaboda wamelalamika kuwa wanatatizika kuwasafirisha abiria wao.
Tumekaa kwa hii barabara miaka mingi tunatanganywa. Obiri anasema nikirudi ataangalia hii barabara. Amekuja, angalia vile barabara imekuwa, chai iendi, kila kitu imekwama. Wananchi tumesukuma gari, hata mkiangalia tumeshindwa vile tunafanya, hatuna mahali ya kwenda. Afadhali serikali tusaidie, ione hii barabara itakuwa namna gani.
Obiri mjumbe wetu Vincent alitutanganya kipindi ya kwanza, akatatuambia atatuwekea rami. Hiyo rami tukaongoja, hatukuona hiyo kura ikaisha, tukabakia hivyo. Juzi wakati tulimpatia kura, alituambia ataanzia kuweka hii barabara rami. Tunashangaa sana wakati tunaangalia hii barabara inawekwa kamchanga na kijiko ya mkono.
Tuko na shida kubwa, hata ukiangalia tukianza kutoka Igare mpaka Matieri pikipiki haipitiki. Sasa inaanguka kuanguka, hata ya Maroni imeharibika, hata inafurutwa chuo, hatuna barabara. Sasa kitu tunaambia Mheshimiwa Innocent Obiri, usiwe innocent, tunataka uwe mtu iko forward.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.